Tumsifu Yesu Kristo. Mimi sina mengi isipokuwa natakia kila la heri na Mungu awatangulie.
Umedhihirika leo kwa kuwa mwili mmoja kama agizo lile la Mungu. Asante Bwana kwa ndoa takatifu, umewaunganisha hawa wawili kuwa mwili mmoja.
Basi tufike kwa amani.
Baraka, upendo, uvumilivu,
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwenzangu, pokea pete hii, nivalie hii. Iwe ishara ya mapendo yangu, iwe ishara ya mapendo yangu wangu kwako na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba, kwa jina la Baba na la Mwana na la Mwana na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu. Amina. Amina. Mwenzangu, pokea pete hii. Iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Mimi kwanza ni wapongeze maharusi wetu. Hongera sana.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Crispin John.
Siku ya leo nimeona umeweza kufunga ndoa. Pengine una kitu gani cha kumwambia mke wako, na ukianza kwa kumtambulisha kwa majina?
Mke wangu kwa majina anaitwa Fides Kasian Masabo. Kitu kikubwa cha kumwambia ni kwamba nampenda. Hicho ndio kikubwa zaidi.
Ndani ya Roman Katoliki, padri na watu wengine pia wamechangia kufanikisha shughuli yako siku ya leo na wanakamati kwa ujumla. Pengine unawaambia neno gani?
Wanakamati, padri na jamii waliofika hapa wote nawashukuru sana kwa sapoti yao. Naomba waendelee na moyo huu huu, hata kama sio kwangu na kwa mtu mwingine.
Tuko live kupitia mic ya Wajina TV. Pengine watu wanatamani kujua tulikutana wapi na bibi harusi.
Bibi harusi mimi na yeye tulikutana mbali sana. Safari yetu haijaanza leo, ni safari ya muda sana. Tumekutana katika kituo kimoja cha mabasi tukiwa tunasafiri, tukafahamiana pale, tukajikuta wote tunatokea sehemu moja, basi mawasiliano yakaanza.
Siku mlikuwa mnaenda wapi?
Kila mtu alikuwa na safari zake.
Wewe ulikuwa unaenda wapi?
Mimi nilikuwa naenda jijini Tanga, yeye alikuwa jijini Dar es Salaam. Kituo cha mabasi cha Ubungo Terminal pale tulikutana, pale tukafahamiana, mambo yakaanzia hapo.
Bibi harusi, hongera sana leo.
Asante.
Amekutambulisha kwa majina, anakupenda na amezungumza maneno mengi sana pamoja na wapi mlikutana. Una neno gani la kuzungumza kwa ajili ya familia yake na familia yako?
Familia yake naishukuru sana, kwanza wamemsupport kwa kiasi kikubwa, pia hata familia yangu wamenisupport kwa kiasi kikubwa na wameweza kufanikisha jambo letu hili limeloweza kutimia leo.
Haya bwana. Ukitoka Nyachena ni kama kilomita 2 hivi kufika hapa Kitagata ambapo ndoa imefanyika.
Kabisa.
Wewe ndio ulikuwa best kwenye
Eh bwana, mimi ndo nilikuwa best kwenye send off yake.
Unaitwa nani?
Naitwa Adrian Ezekiel Midaho.
Nafasi pekee kabisa uliyoipata, una maneno gani ya kumwambia Mungu Baba aliyeumba mbingu na ardhi ya kumsimamia Mr. siku ya send off?
Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuniona na kuona kwamba nafaa kuwa best katika send off ya rafiki yangu. Rafiki yangu kiufupi tulianzia mbali sana na hasa katika shughuli zetu ambazo tunashughulika nazo katika maisha yetu, na ndio kilichosababisha moja kwa moja kuona kwamba nafaa kuwa best wake katika send off yake. Asante.
Unafanya kazi gani wewe na bwana harusi?
Mimi na bwana harusi tunafanya kazi ya afya katika vituo vyetu. Binafsi mimi nafanya kazi katika kituo cha afya cha Murufiti, lakini yeye yupo katika kituo cha afya cha hapa Kitagata.
Hongera sana.
Asante sana kaka.
Sina
Amalendo kasumba kahanye kubela. Kaze! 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 Kaze!
Kasumbu kuwela. Kasumbu kuwela.